Hey, harakati za Mwaikenda leo zimefika hapa katika tukio la Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kukagua mradi wa umwagiliaji wa Mkombozi katika eneo la Mboliboli Isimani mkoani Iringa. Na hapa kuna wananchi ambao wanazungumza na kutoa shukrani kwa serikali pamoja na ujio wa katibu mkuu kuja kukagua mradi huu kwa ajili ya kuleta msukumo zaidi.
Kuja.
Kwa jina naitwa Veronica Yohana Maliva, ni mkazi wa kijiji cha Mbugani, kata ya Mboliboli.
Kwa hiyo hiyo ndio serikali ya awamu ya sita. Ninachowaambia, sisi tunaanza sasa kuuza mbolea, hatusubiri wakati wa msimu.
Namshukuru Katibu Mkuu kwa kuja kukagua huu mradi wetu.
Kwa hiyo nimeona mmeanza kuvuna, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Pia tunamshukuru kwa kutuletea mradi wa mfereji.
Lakini wakati unavuna, hakikisha kwanza unachukua hela kiasi, unanunua mbolea yako unayoitumia siku zote, weka ndani kabla ya msimu kufika.
Tunajua utatusaidia, utainua uchumi wa maisha yetu.
Mawakala wote tumeshawaagiza, wako kazini, kazi yetu ni endelevu na kazi iendelee.
Tutafika mbali na tutautumia vyema kama alivyotuletea.
Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo muhakikishe kabisa mnaanza kuweka huko.
Tunamshukuru, tunasema asante. Tunamshukuru hata Mama Samia kwa kuweza kutuunga mkono na kutoa fedha zake kwa ajili ya kutusaidia.
Lakini ndugu katibu mkuu, hapa kama ulivyosikia, tunazalisha kwa mifereji yetu ya asili, lakini si haba, ni mpunga mwingi.
Kwa niaba ya wengine natoa shukrani zangu za dhati kwa Katibu Mkuu pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunalisha Iringa na tunalisha Dodoma na maeneo mengine ya karibu. Kwa hiyo tumewaomba ndugu zetu wa ASA watuletee kituo cha mbegu hapa, badala ya wakulima wetu kwa
Tunakupenda sana mama.
Ni mchungaji Rubarisho wa kanisa la Kianglikana hapa hapa Usolanga Mboliboli.
itumie, itulee sisi na vizazi vijavyo. Nimesema sana na leo nasema mbele ya bosi wangu, tumeelewana na tulishaweka mpango, ndugu katibu mkuu, yoyote anayeuza shamba katibu tarafa ananiorodoshea, ili kesho na kesho kutwa akija akalalamika CCM haijamfanyia chochote, tumsute hadharani.
Nashukuru sana. Tunamkaribisha sana mheshimiwa wetu Katibu Mkuu wa Tanzania. Tunashukuru sana kwa msafara wake aliokuja. Tunasema asante sana, na tunategemea kwamba kile kikapu alicho nacho afungue hapa kwetu atusaidie, hasa changamoto za maji yanayotusumbua hapa kwetu Pawaga.
Hilo tumefanya na kazi inaendelea. Lakini kwa zile changamoto chache ambazo tunaendelea nazo, naomba niseme kwa ufupi. Hapa tuna shida ya vituo viwili vya afya, lakini tumepata faraja na bahati, tumejengewa hospitali yenye hadhi ya hospitali ya wilaya.
Tunasema Mungu amsaidie, na sisi wanakijiji cha Usolanga hapa tupokee mawazo yake, tuyatendee kazi, tupate maji ya mifereji ya kudumu ili tupate maendeleo mema yenye utukufu mbele za Mungu.
Hospitali ile, ndugu katibu mkuu, haikujengwa kwa makosa. Najua mbunge amepambana sana, madiwani wamepambana kwa kutambua mfumuko wa watu watakaokuja hapa na watu
Nasema hayo, nasema asante sana.
Kwa jina naitwa Kezia Elias Mnyawenda.
Sisumzage mikila ila CCM oye!
Ninatoa shukrani sana viongozi kutujia Mboliboli kutokana na shida zetu za mifereji, lakini tunashukuru mpaka sasa miundombinu ya mifereji, naona kilimo kitaenda vizuri kutokana na miundombinu inavyokwenda vizuri ya mifereji.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, nawashukuru tena sana, lakini namshukuru katibu mkuu kwa kutuheshimisha leo kwa ajili ya kikao chetu hiki. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana.
Asante sana.
Na unazungumza
Shukuru katika Chongolo kututembelea katika Mboliboli hii. Asante sana.
Ni Asumani sasa wa kijiji cha Mboliboli.
ya mkutano huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Mimi ni mzaliwa, ninakaa hapa hapa kijiji hiki cha Mboliboli. Tunakushukuru wewe katibu mwenezi, tunakushukuru ulipotutembelea leo katika mradi huu mliotuletea, tunakushukuru sana.
Bado bado bado, jamani, huyu ndo amekuja
Hatuna mengi eh?
na katibu mkuu katika taifa
utawasaidiaje mradi?
Sisi utatusaidia kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji.
hili yuko mmoja, wa vyama.